Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wako sawa watu ambao wanajua na watu ambao hawajui? Bila shaka hawako sawa. Tulipata bahati ya kupita katika chuo hiki cha mafunzo ya ualimu. Tulikuwa ni walimu, tuna elimu, lakini namna sahihi ya kuifikisha ile elimu ndio ikawa changamoto. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi, lakini nguvu kubwa na tija ni kidogo. Na ukizingatia hali ya vijana wetu na dunia sasa hivi, watoto ambao tunawalea ni kizazi cha tamthilia, kizazi cha movie, kizazi cha mavitu mengi, magame na mavitu ya ajabu ajabu. Kwa bila kuwa na ule uzoefu na mbinu za ufundishaji, unaweza kuwa darasani unapiga kelele, wanafunzi hawakuelewi. Jana usiku alikuwa nyumbani anaangalia tamthilia yake, imeishia ndo adui kashika upanga anataka kushusha pale, alafu imeishia pale. Kesho anakuja madrasa, wewe unamueleza fiqh, yeye anafikiria sio pale sasa, sio adui alikufa au si ilikuwaje, kwa hiyo hayupo na wewe. Lakini tulipopita kwenye chuo hiki, walillahi alhamdu, walimu wetu walitufundisha mambo mengi sana, mbinu za ufundishaji, mbinu za usimamizi, lakini pia walitujenga kifikra, kufikiria mafanikio makubwa. Tulikuwa tunaishi tunajiona ni walimu wa kawaida, lakini tuna mambo makubwa ambayo tunaweza kuyafanya. Kwa hiyo moja ya mafanikio ambayo walillahi alhamdu tumeyapata ni kuweza kufungua vituo ambavyo vinatoa elimu nzuri kwa jamii katika nidhamu zile za kielimu. Baada ya kumaliza kozi tumefungua madrasa. Ukija Kigamboni, Madrasatul Janna Kisarawe tu kule ni madrasa maarufu na ni moja ya vituo ambavyo vinasaidia wazazi kweli kweli katika malezi na taaluma. Tumekuwa na mifumo ambayo inamwezesha mwanafunzi kumaliza Qur'ani baada ya muda mfupi tu, miezi 6, miezi 5, mtoto amemaliza kusoma Qur'an. Tuna watoto wa miaka 6, miaka 7 ambao wamemaliza Qur'ani yote. Lakini ni uzoefu na mbinu na mikakati ambayo tulipewa kupitia katika chuo hiki. Niwakumbushe na niwaite walimu wengine wa madrasa ambao hawajapita kwenye chuo hiki waje katika chuo hiki. Walimu wengi wa madrasa tunafundisha kwa ule uzoefu ambao tuko nao kwamba yeye amesoma, amemaliza thanawi, ana elimu, lakini kumbe kuna mbinu atakuwa uwe nazo za kuwafikishia wale watoto, lakini mbinu za usimamizi, mbinu za namna ya kuandaa silabasi, namna ya kuandaa mikakati yako, sio maskini, sio vitu gani. Yote haya ni vitu ambavyo tumejifunza katika chuo hiki na vimetusaidia. Wakati huo mimi nilikuwa ni mwalimu nimeajiriwa kwenye madrasa, napokea kiasi fulani mwisho wa mwezi. Lakini baada ya kupewa fikra na kupanuliwa kimawazo, tumefungua kituo ambacho badala ya kuwa sisi waajiriwa, tumesaidia pia kutengeneza ajira kwa walimu wengine. Katika kituo chetu tuna walimu watano tuko nao pale, na wao wamepata ajira kupitia madrasa ile. Na kumekuwa na ushirikiano mzuri baina ya wazazi na walimu, kwa sababu walimu wengi na madrasa nyingi zina changamoto, wazazi hawalipi ada. Ada ni 2000 kwa mwezi, ni 3000, lakini hazilipwi. Lakini ukifuatilia ni kwamba wazazi wanaghafilika kulipa ile ada kwa sababu hakuna ile natija wanayoiona ya wazi kwa watoto wao. Yaani mtoto anaweza akasoma miaka miwili mitatu, yuko tabati ada kila siku, tabati ada, kul huwallahu. Kwa hata mzazi hakumbuki kama kuna madrasa. Lakini kama walimu watakuwa na mafunzo mazuri, wakasimamia nidhamu za kielimu kwenye madrasa zao, wakawafundisha watoto adabu, wakawafundisha watoto Qur'ani, watoto wakawa vizuri. Yaani mtoto akirudi nyumbani, ile athari ya madrasa inaonekana. Ikifika time ya swala, anaswali bila kukumbushwa. Ni mtoto ana adabu, ni mtoto anakumbuka kusoma dua, ni mtoto ambaye akimaliza kula anaenda kwa mzazi wake anashukuru. Mzazi wa sampuli hii hawezi kusahau kulipa ada. Na sisi ni mashuhuda katika hilo. Katika madrasa yetu ada ni kidogo iko juu, lakini wazazi wanalipa tena on time. Hakuna mzazi ambaye anapitiliza muda wa kulipa. Kwa hiyo tumenufaika kimawazo. Chuo hiki kimetufundisha uongozi, namna ya kusimamia kituo, kiasi ambacho mpaka leo tuna uwezo na tunafikiria kuwa hata na shule na tuna uwezo wa kusimamia kwa sababu tumepita kwa wataalamu na wametufundisha. Kwa hiyo tujitahidi walimu ambao hawajapita kwenye chuo hiki wafike hapa, wajiunge, wapate masomo haya, yatawasaidia. Watafungua vituo ambavyo Watasahau mambo ya hizi shida ndogo ndogo hizi, watasahau kwa sababu watakuwa na watoto na wanawafundisha vizuri na wazazi wao wanalipa ada. Karibuni sana katika chuo chetu inshallah. Shukran sana.
Kwa jina naitwa Twalibu Hassan Bakari Nyumba. Nilikuwa mwalimu wa madrasa, hivi sasa naweza sema ni mkurugenzi wa madrasa Firdausi Tabata Kisiwani, kwa sababu sina madrasa moja. Nimeambiwa nitoe ushuhuda ili niukamilishe ushuhuda wangu, nizungumze kabla sijapata mafunzo na baada ya kupata mafunzo. Kabla sijapata mafunzo nilikuwa na elimu mgando, tunaita fikra mgando. Fikra mgando kwa maana madrasa yangu ilikuwa inaendeshwa kiholela, shekhala bakhala. Kama nilivyosema awali, bakora zilikuwa zinatawala. Ili nikane mwamba wa kufundisha, basi nipige bakora sana. Nikitoka kule nikikohoa tu watu wanajua Ustadh Twalibu huyo, kila mmoja akakaa sehemu yake. Lakini nikiingia darasani sina andalio wala sina azimio la kazi. Nafika pale almadatu fiqh, almadatu sira, yani masomo manne yote napata pale pale namna ya kufundisha. Mara nimefuta, naanza kwa kung'uta watoto. Ada kama alivyosema MC wetu ni swadaka, inalipwa mpaka tarehe 53, kiasi hakifahamiki. Wallahi nilitaka kuacha kufundisha madrasa, nikasema sasa maisha yangu ni haya, na baadhi wananizunguka mimi mambo yao super, wanajiproud huko, nashindwa hata kuzungumza kama mimi ni mwalimu wa madrasa. Nilitaka kususa madrasa kufundisha, nikapata mtu akanishawishi kuja kwenye hiki kituo. Nikakataa kwanza, nikasema mimi nimesoma na ni mzoefu, nikasome nini sasa? Sijawahi kusikia kwamba kuna chuo cha madrasa au mwalimu aliosomea ualimu wa madrasa, sijawahi kusikia hiko, siwezi nikaenda. Alhamdulillah, baada ya kufika pale, mwalimu wetu mlezi wetu Sheikh Ismail aliyofundisha, nikaanza kubadilika kidogo kidogo, nabadilika na nikawa najuta kwa nini nimechelewa kupata kichuo. Mimi nimemaliza katika 21 kwenda 22. Sasa nikawa najuta sana kwa nini nilichelewa. Lakini alhamdulillah nilianza kubadilisha ule udarueshi niliokuwa nao katika madrasa yangu. Hivi sasa kituo chetu kinaenda vizuri, na kama alivyosema shekhe wangu Isa hapa, na walimu takriban 6 na matroni hawa wawili, na mshahara tarehe 5 nalipa. Jana nimelipa kabla leo tarehe 5. Najua nakuja huku nikamaliza kesi kabisa moja kwa moja. Ile tarehe 53 imeshafutika sasa hivi. Na wana uhakika kabisa hailali. Na kila darasa sisi tuna madarasa manne, Tamhid ambao maarufu tunaita Mama Jojo ndio wale wa daycare, Saful Awwal, Thani na Thalith. Tuna madarasa hayo. Kila darasa nimeweka watoto 20 20. Yaani idadi watoto 20. Kwa ukifika tu nikwambia darasa limejaa, basi limejaa, nafasi hakuna. Ada nimeanza na shilingi 10,000 tu. Sasa piga 20 mara 4 unapata ngapi hiyo? 80 mara 10,000 bei gani? Ndo nazipokea hizo kuziendesha madarasa. Na wahisani ambao wananisaidia. Kuna baadhi ya wazazi wanalipa shilingi 20,000, 10,000 naona ndogo. Kwa najipanga kupeleka ada 20,000 au 30,000. Hivi sasa alhamdulillah tuna kauli mbiu tunasema madrasa bila bakora inawezekana. Nimekuona Sheikh Maulidi kule umeandika ufundishaji bila bakora inawezekana. Sisi madrasa bila bakora inawezekana. Watoto wanakaa muda wote, mzazi mpaka anatupigia simu, mwanangu bado hajarudi. Ile tofauti zamani kwamba mtoto ukitaka kumpeleka madrasa, yaani kumkanya, unaambia shauri yako, osha vyombo, kama hutaki nitakupeleka madrasa sasa hivi. Kule Tabata wanasema kwa Ustadh Twalibu. Lakini sasa hivi hakuna hiyo. Mtoto anakuja mwenyewe na mpaka pale mzazi atuambie bwana mwanangu bado hajaondoka.
Dakika 5 zimeisha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ama ndugu zangu tuliokusanyika katika jambo hili, mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sisi ndio watu wa mwanzo ambao tumeanza ile kozi ya ualimu kupitia kwa maalimu wetu. Nimekusahau jina kidogo, Sheikh Ismail. Bwana Sheikh Ismail, alhamdulillah, Mungu akulipe kila la kheri, kwa sababu sisi ndio wa mwanzo tulipambana naye sana, tulipambana naye sana na hali yetu tulivyokuwa, na akatuvumilia mpaka tukamaliza kozi ya mwaka mmoja. Tulisoma pale katika Madrasatu Muhammad. Msanifu asema likuli ila sha'awi liula harakatun walakin azizu fi rijali thabatu. Kila mtu yupo katika kulitaka jambo la juu anayo haraka sana, lakini ni uzito kwa watu kusubiri. Na wahusia vijana ambao mnasoma pale, muwe na subira, msiwe na haraka. Jambo la haraka halitaki, jambo la neema halitaki haraka. Tulisoma pale sisi alhamdulillah, tukabaki tuliobaki, tukapata shahada zetu, na hatukusoma kwamba nia tupate shahada, nia tupate mafunzo. Na kweli tulipata faida ya mafunzo. Kwanza moja, tuliacha mambo ya fimbo. Tulisoma, tumesomesha huko sehemu mbalimbali, kama mimi nimesomesha sehemu mbalimbali, lakini tulifundishwa tukapata faida kubwa sana katika darasa lile. Leo ni waalimu ambao tukiwa katika tunawaongoza wenzetu katika hali hiyo. Walaisa tisabu almali duna almashakati tahammaluha falilmu kaifa yakunu. Hakukuwa kuichuma mali bila ya kupata tabu, na ilmu vipi itakuwa bila wewe kupata tabu? Lazima upate tabu, muvumilie. Walimu wetu wamevumilia hao mpaka wakatuchukua sisi tukafikia tulivyofikia. Leo nipo hapa mimi hapa nina mwaka wa 29 kuwepo msikiti huu. Toka sijui ulikuwa vipi mpaka leo mnaona hali hii. Kwa hiyo tumevumilia sana na bado tunaendelea kuvumilia. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.